Mtazamaji wa Global TV, niko eneo la Buza kwa Lulenge, na hapa nimekuja kumwona Mtanzania mwenzetu, Mtanzania ambaye kiukweli anaishi katika mateso, shida na vitu vingi ambavyo binadamu wa kawaida ni vingumu kuvipitia, kwa sababu anapita kwenye nyakati ngumu sana. Tuko nyumbani kwake kwao hapa ambapo yanaishi yeye na bibi yake. Bibi yake ambaye ni mtu mzima na anamtegemea, lakini kwa bahati mbaya anayetegemewa naye ni mgonjwa na anahitaji kusaidiwa. Basi ungana na mimi Imelda Mtema, nyuma kamera niko naye Salim Dilunga, tukamsikilize Adinani Saidi na ujue hasa kinachomsumbua. Habari yako?
Mzuri.
Natamani ujitambulishe kabisa majina yako yote.
Sawa. Kwa majina naitwa Adinani Saidi Abdalla. Mimi ni mzaliwa wa Dar es Salaam. Mimi nimeweza kusumbuliwa na haya maradhi tokea nikiwa na miaka 16. Lakini of course ili shida ya maradhi ni mzaliwa nayo, lakini nimeweza kuumwa tokea nikiwa na miaka 16. Nakumbuka mara ya kwanza 2018 niliweza kuumwa hili tumbo ya yani utumbo nikawa sipati choo mara kwa mara. Nakumbuka mwezi wa 7 tarehe 2018 nilifanyiwa upasuaji pale Mloganzila kwa mara ya kwanza. Baada ya kunifanyia upasuaji wakaniambia kwamba inabidi nifanyie tena mara ya pili, kwa maana kitaalamu inatakiwa waniweke utumbo pembeni, kitaalamu wanaita utumbo wa colostomy bag. Namshukuru Mungu ile zoezi likamalizika salama. Nitoka pale salama, siku zikasogea mbele 2019 mwezi wa kwanza nilirudi hospitali, lakini sikurudi kule Mloganzila. Nilirudi pale kuna hospitali inaitwa Afrod kama unaifahamu. Iko hapa maduka mawili Temeke pale. Pale nilifanyiwa upasuaji hii ya kurudishia hiyo utumbo colostomy bag. Kwa bahati mbaya kipindi wananifanyia ule upasuaji, kwa sababu walikuwa wananifanyia upasuaji huku na yani kwa maana wanaua mawasiliano huku huku, lakini nakuwa naona live. Kipindi wanaendelea na ule upasuaji pale theater, hapa katika tumbo nikaanza kusikia kama moto, yani moto unawaka mkali sana. Yani ni kama mtu ambaye anachukua petroli afu ananimwagia moto. Kwa ule muda nika kama nimepoteza fahamu. Umeona? Sasa kipindi naamka, maana upasuaji nilifanyiwa asubuhi. Kipindi naamka nilikuwa mida ya saa 10 hivi najikuta niko wodini. Wakaniambia kwamba shida yako tayari tushaimaliza. Na kweli nikawa naendelea vizuri. Sasa cha ajabu kipindi ambacho naendelea tu yani kuuguza kile kidonda, ghafla akaja yule daktari bingwa akaniambia kwamba Adinani, tumegundua katika utumbo ndani hatukuziba shimo, hatukuziba. Kwa maana tunatakiwa jioni ya leo tukupeleke theater tena tukufanyia upasuaji mwingine, kwa maana upasuaji utakuwa watatu sasa. Bado kusikia vile niliogopa sana, nikasema da, Mungu wangu leo nakwenda kufa. Lakini kwa vile nilikuwa na imani kwamba Mungu atanitetea. Na kweli saa ilikuwa kesho saa 10 tena naingia tena theater kufanyia upasuaji. Cha ajabu, yes, nikafanyia upasuaji.
Na ukafanyia upasuaji.
Sasa kipindi nafanyia upasuaji, walichoma zile sindano za ganzi zile za kuwa zile nani ili nisisikie maumivu. Ile sindano ya kwanza haikukubali. Mpaka sindano 6 ndio inakubali. Nachoma, na mimi sikumbuka sikutumii kitu chochote, situmii pombe wala sindano lolote. Umeona? Kipindi wanaendelea kunifanyia tena upasuaji, aisee ile ganzi ilikwisha ganzi. Nikaanza kusikia maumivu. Ni sasa nikaa ni kama napiga kelele na ni kama nataka nikimbie pale. Naambia daktari, nasikia maumivu. Yule daktari akawa ananiambia hivi, Adinani, katika mwili wako tumepiga sindano nyingi sana, kwa sababu tukipiga sindano nyingine tunaweza tukusababishia wewe unaweza ukaparalyze. Kwa hiyo hizi sindano 6 zinakufaa wewe, wewe vumilia, Mungu atakutetea. Kweli namshukuru Mungu, zile sindano, namshukuru Mungu, nikaendelea na ile zoezi la upasuaji. Nitoka pale salama.
Nikaa naendelea na matibabu pale udini, bado nikakaa pale kama wiki moja pale, nikakaa kama wiki moja. Baadaye wakaniruhusu nikaendelea nyumbani. Sababu ni story ndefu sana, kwa hiyo nipeleke mbele.
Nataka nijue baada ya kurudi nyumbani na upasuaji ukafanyika, nini kiliendelea?
Baada ya pale niliendelea vizuri kabisa. Sasa cha ajabu, kuna siku nabidi kwenda nikawa sipati choo, kwa maana ninapokula chakula, yes, ninapokula chakula ni kitaalamu natokea ndani kama ndani ya siku 2 au 3 uende kupata choo.
Kwa mara nyingine.
Sasa cha ajabu mimi nilikaa ndani siku 12 bila kupata choo. Nikaanza kusikia maumivu, yani hata afya yangu kidogo ikaanza kubadilika. Nikawa nakunywa zile dawa za maumivu ili nisisikie maumivu. Hali yangu ya kiafya ikaanza kudorora, nikawa mtu wa kukaa ndani, kwa maana nikilala hivi nikaa silali moja kwa moja mpaka niekee mtu hivi. Tumbo likawa kama limevimba, kama misuli kama mjamzito hivi. Umeona? Siku moja hali yangu ilikuwa mbaya sana. Nikawa kama mtu ambaye anaweweseka. Nashukuru Mungu, ndugu zangu walinipeleka hospitali. Nilianzia hapo hospitali za nani ya Buza hii. Pale walinikataa, wanasema rufaa mpaka Temeke. Kufika pale Temeke pale wakaniandikia tena barua, wakaniambia wewe upasuaji ulifanyia wapi? Nikamwambia mimi nilifanyia wapi? Hii mara mwisho nilifanyia Afro, ila mara kwanza kabisa nilifanyia Mloganzila. Lakini yule daktari akaniambia hivi, nakushauri uende tena kwa Mloganzila. Namshukuru Mungu nilifika pale Mloganzila nikafanyia upasuaji mwingine, kwa maana ikawa sasa ya 4.
Ya nne.
Kipindi wananifanyia upasuaji wa 4, aisee, mbaya zaidi nikawa na mtu ambaye yani kama sielewi. Yaani nilihisi kama nakwenda kufa ule upasuaji, kwa sababu nikaa kama mtu ambaye nimekata tamaa, lakini Mungu aliingilia kati akanitetea, nikatoka salama Na nikafanyiwa.
Na ukafanya.
Hiyo sasa ilikuwa ya 4. Kwa ya 4 baadaye nikawa nimerudi tena nyumbani, nikawa naendelea na shughuli zangu kama kawaida. Sasa hatua ya mwisho iliyobakia ni hatua ambayo kufunga ule utumbo ambao ni hapa hapa, ili nilikuwa najisaidia hapa ili kurudishia nani njia ya kawaida kama binadamu mwingine wanapojisaidia. Kwa sasa hivi yani kama kwa sasa hivi najisaidia hapa. Umeona? Kipindi unanifanyia ile upasuaji kurudishia njia ya kawaida, wakanikosea tena, kwa maana ikawa mara ya 5. Umeona? Sasa ile mara 5 kuna kipindi nikawa niko wodini, yani wananiandaa kwa ajili ya upasuaji mwingine, kwa vile walinikosea. Wanasema kwamba kuna mfuko wa chakula waliukata. Umeona? Sasa yani uchafu ule ukawa unatoka ndani ndani kwa ndani. Umeona? Da, kikweli nilikuwa tuko yani katika bahati, yani katika station mbaya sana, ila tu rehema za Mwenyezi Mungu zilinisaidia.
Wakaja wakakufanyia tena operation.
Yes, wakanifanyia, nashukuru Mungu. Pale niliingia theater nikafanyia upasuaji, nikakaa ICU kama mwezi, kwa sababu nilikuwa katika hali mbaya sana. Mtu ambaye ni kama mtu ambaye amekata tamaa. Baada ya kunifanyia upasuaji ndio sasa hivi ndio kama mnavyoona sasa hapa ndio nimewekewa huu mpira wa colostomy bag nimewekewa. Naona kazi upasuaji hizi. Sasa hatua inayofuata ni ya kurudishia njia ya kawaida. Na pale Mloganzila pale wameniambia kwamba hawawezi kunifanyia, wao wameshindwa kwa sababu tumbo wangu umekuwa mfupi zaidi.
Na kwa hiyo kifupi utumbo wa mpana haupo.
Haupo. Sababu kulikuwa ni katika tumbo langu afio wanasema kwamba kulikuwa kuna makovu mengi sana, kuna makovu. Umeona? Lakini mimi nilikuwa naomba kama serikali, kiongozi yeyote yule mkubwa wa majeshi au hata rais wangu akiwezekana, kama ananisikia, anisaidie basi, anipeleke hata nje ya nchi nikatibiwe ili nirudi katika hali yangu. Maana hapa Tanzania wameshindwa. Umeona? Ndio hata yule dokta wangu alinishauri hivyo hivyo, wewe tunakushauri uende nje ukatibiwe.
Kwa hiyo nani, kiufupi utumbo wa mkubwa haupo.
Haupo. Hapo utumbo uliobakia ni mdogo. Ndio nalobakia nao sasa hivi.
Na daktari amekwambia mtumbo mkubwa au?
Haupo, anasema umeutoa wote, umeutoa.
Kwa sababu pia naona kama ni kidude ambacho rangi yake haiko vizuri.
Da, kiukweli nipo katika kipindi kigumu sana kama mnavyoniona. Mimi ni mtu ambaye siruhusi kufanya kazi ngumu. Mimi ni mtu ambaye ni bote ninatumia muda mwingi niko ndani tu, sababu huu mfuko mnaouona huu nimeutumia miezi mitano. Miezi mitano hata kiafya si mzuri. Unaona umebadilika rangi, imebadilika, hao ni wadudu hawa. Kwa maana yaani muda wote utumbo unaweza ukaharibika. Umeona, nashauriwa mifuko hii nipate mifuko mingine ili niweze kunisurvive. Sababu
Usilie. Usilie. Usilie Adinani, Mungu ni mwema, hata atakusimamia sawa. Usilie. Na huo mfuko ni nani? Uko unatakiwa baada ya muda gani huo umeutoa? Huo umekaa nao muda mrefu.
Huu mfuko yani kiafya unatakiwa nibadilishe ndani ya siku 3. Yaani nishautupa na niweke mwingine. Kwa maana unabadilisha yani kwa kila siku. Yaani kwa sasa hivi hapa na mipira hii iko miwili. Yaani yote ishaisha. Muda mwingine nachukua tu kanga, najifunga hapa. Nasikia maumivu sana, yaani nasikia maumivu makali sana usiku silali. Yaani utumbo unanisumbua kwa sababu kutokana na hizi bakteria, utumbo huu ushaharibika. Umeona? Inafika wakati usiku sasa yaani nakuwa nasumbua tu watu, jamani nasikia maumivu, umeona? Yaani nimekuwa changamoto sana.
Na hiyo hapo sasa hivi una muda nao gani umeweka umesema?
Huu kama nilivyokuambia una miezi 5. Kuna mwingine uko ndani, sasa una kama mwaka, unafika mwaka kweli.
Na huo ni mmoja shilingi ngapi?
Kwa huu mmoja ni inauzwa kwa shilingi 25,000 mpaka 20,000 ndo bei yake, sababu kidogo inakuwa iko imara. Tofauti na ile mingine kwa maana unatumia na kutupa. Lakini kidogo iko imara zaidi.
Kwa hiyo unatoa na kufua.
Na kufua.
Lakini sasa hivi ungetakiwa umeshautupa.
Nishatupa sasa hivi. Kwa hiyo ninahitaji mifuko nipate zaidi na zaidi.
Pole sana Adinani, na hapa sasa naona unakaa na bibi.
Hapa nakaa na bibi hapa.
Na kuhusiana sasa na kipato, maana mwenyewe ndo unaumwa na huwezi kufanya kazi ndefu.
Kipato imekuwa changamoto sana. Muda mwingine yaani naomba tu majirani zangu waga wananisaidiaga tu, hata msosi wangu nakuwa tu kwa majirani kiukweli. Hata majirani nahisi wamenichoka. Yaani nimekuwa mtu kama mtu kuombaomba, umeona. Hata mazingira yangu ya ndani kama mngeona jinsi mnapolala, mnaweza mkaumia sana. Yaani inatisha. Yaani sometime nakuwa nakula mlo huu mmoja. Umeona, kwa maana asubuhi mpaka kesho, umeona, ndo nakula. Yaani nashinda muda mwingine nashinda uji, sili chochote. Umeona.
Pole sana Adinani. Sasa Nafikiri na Tanzania nakusikia, serikali inakusikia, lakini hata Wizara ya Afya inakuona jinsi unavyoteseka.
Asante.
Mimi natamani kwanza utaje namba zako za simu ambazo wewe utapokea hela zako mwenyewe kupitia kwenye mikono yako. Alafu tuone sasa tunafanyaje, na amini baadhi hata ya mafamasi, kuna mafamasi makubwa sana yanaweza hata akatusaidia hii mifuko, lakini huku wengine wakisaidia taratibu za kuweza kupata matibabu.
Kwa nambari ya simu ambayo natumia ni mtandao wa Halotel, kwa maana ni 06 18 96 60 18. 06 18 96 60 18.
Jina natoka nani?
Jina linakuja Adinani Saidi Abdalla.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kujionea wenyewe, mmeweza kuona watu wanateseka kiasi gani. Mtu anaweka kitu ambacho kinatakiwa kitolewe siku 3, yeye anakaa nacho miezi 5, na hii yote ni ukosefu wa fedha. Shime shime wa Tanzania. Lakini pia mafamasi makubwa yanaweza kumsaidia Adinani angalau basi hata kutumia mifuko hata ya miezi miwili mitatu, kuepuka hiki kitu ambacho kiko hapa na kinazaa bakteria siku hadi siku. Lakini pia maisha yake anayoishi sio sehemu ya kuridhisha, ni sehemu ngumu, Na analala sehemu ambayo sio salama kwa jinsi kwa tatizo alonalo. Namba ya Adinani inapita hapo chini. Ulichonacho chochote mchangie ili aweze kwanza kujikimu na usafi wa hapa sehemu ya kidonda chake kuliko hii adha anayoipata hivi sasa. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ni mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Salim Diunga. Endelea kutazama Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.